Tuko watano, wanne wapo, mmoja hayupo.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Lakini hao wengine
Wengine wapo. Katika hao watatu nilikuwa sijamalizia mheshimiwa. Ukinitoa mimi ambaye sasa hivi unaambia bwana, hebu tuletee ripoti hii, sijui ufanye tutoe ufanye.
Huyo nusu.
Kwa hiyo unajikuta mimi yani sio kwa mfano kama leo nipo ndo nikuta hapo nachakaleka, lakini kama siku sipo ina maana nipo. Kwa hiyo ina maana huku juu sasa tutabaki wawili, watabaki walimu wawili.
Sawa, wewe endelea kuwasiliana na afisa elimu
Na
tuone namna ya kufanya, lakini sijajua kama ni safari hii au kwenye, kwa sababu tumeweka kwenye mipango ya baadaye.
mimi naitwa Mwalimu Bernard Mpewa, hapa tuko shule ya msingi Mgogodo. Changamoto za shule hapa, kwanza kabisa ni vyumba vya madarasa. Shule ina upungufu wa vyumba vya madarasa takribani 6, kwa sababu sasa hivi madarasa yanayotumika ni matano, matano, ambapo jumla ili watoto wote wapate madarasa, yani wasome kwa mpangilio mzuri, inahitajika madarasa 11. Na katika hayo sasa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya kuna darasa kwa mfano la 6 sasa hivi, japokuwa tuna hayo sita tumebana bana hivyo hivyo kufanya shift na nini, na baadhi ya madarasa kuchangia darasa moja, kwa mfano awali la kwanza la pili wote wanachangia darasa moja. Wito wa serikali hapa kwetu sisi tulikuwa tunaomba madarasa kwa kweli, sababu hata wiki iliyopita hii nafikiri kama wiki mbili zimepita, nilikuwa na kesi moja, kuna mtoto mmoja anatoka Rungwe. Kwa hiyo yeye alikuwa akija na wenzake anajificha vichakani, anakuja yeye kwenda saa 4 kwenda kununua mihogo na nini, akirudi anarudi. Kwa hiyo kwa kutumia wanafunzi hao tukapata taarifa hiyo, tukamdhibiti, sasa hivi yupo.
Kwa jina naitwa Hassan Abdalla Bofu. Mheshimiwa, naomba tusaidie madawati, madarasa na walimu.
Naitwa Zuhura Mohamed. Mheshimiwa, naomba tuongezee madarasa na walimu.